Sana wanahabari wa Tanzania kwa ujumla wanakutazama hivi sasa, natamani kusikia kwako namna ambavyo kikosi chako kipo tayari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC.
Asante. Shukrani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Jambo la kwanza ninamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu ametujalia tumeingia hapa ni wazima na kikosi changu chote, na tumefanya ni maandalizi yetu vizuri ni kwa ajili ya Azam. Kwa hiyo Mbeya City hadi muda huu tupo zetu ni okay zaidi kwa kupambana na nani ni Azam FC.
Sawa, maswali.
Jambo la kwanza, Mbeya City sio timu ngeni kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo Mbeya City imejipanga vizuri zaidi. Bila shaka kama uliangalia hata ni mchezo wetu wa mwanzo tumeanza ni kwa mguu mzuri. Kwa hiyo wananchi, yani timu ya Mbeya City, staff ya Mbeya City imejipanga zaidi, yani kuwapa raha, yani sio wana Mbeya tu, ni Watanzania wote.
Swali la pili kwa mwalimu.
Okay. Labda niongelee tu kwa Mbeya City sio timu ndogo. Mbeya City ni timu kubwa, alafu na timu zoefu ndani ya ligi hii. Lakini vile vile ukiangalia hata mimi sio mgeni wa hii ligi. Kwa hiyo naiheshimu zaidi ni Azam FC, ni timu nzuri, ina walimu wazuri, imesajili vizuri zaidi na waheshimu. Lakini kwa game ya kesho hatumuhofii Azam. Sisi Mbeya City tumejipanga zaidi kwenye mchezo wa kesho kuondoka na point 3 tu.
Sawa, swali la tatu.
Niongee tu, niwe ni mkweli zaidi. Mechi ni ya Fountain Gate huwezi kulinganisha na game ni ya Azam. Tumeelewana nafikiri. Tumejipanga ni kwa ajili ya Azam. Yaani ile mechi ya Fountain Gate ndio tayari imeshakwisha. Sisi ni akili zetu muda huu, yani ni kupambana na timu bora nchi. Yaani unajua sisi hatupendagi kuongea ni ukweli zaidi. Lakini timu ni Azam, ni timu bora, ni timu nzuri, ina kila design. Afu ukiangalia hii hapa game imezidi ugumu zaidi ni kwa sababu sisi hii hapa ni mechi yetu ni away. Sasa ndio maana nimekuambia mwanzo ile mechi ya mwanzo na mechi inayofuata yani tofauti zaidi kusema ukweli.
Labda tukirejea mchezo ambao ulishacheza na Azam ukiwa kama mwalimu kwa nyuma, tumie madhaifu ya Azam na kutambua ubora wao.
Umeniuliza swali gumu, lakini ni kiujumla niongee tu, siwezi kutoa siri ya kambi hapa ilipo, lakini sisi kama Mbeya City tumejipanga ni kwa mechi ya kesho kuwakabili ni wapinzani wetu bora ni Azam FC.
Mwalimu, nikushukuru sana.